Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele.
Bwana Yesu, ninakushukuru. Ninaomba niingie kwenye maneno yako tu. Ninasikia kitu Roho wako ananiambia, naogopa. Yesu, ninaomba nitie nguvu, nihubiri maneno yako. Naona wingu lako ni kubwa. Kwa hiyo ninakuomba sana, nipe neema, nipe neema Bwana. Asante Yesu. Amen. Basi nitakaribisha baadaye.
Akayatibua maji.
Anatibua maji.
Basi yeye aliyeingia wa kwanza
Basi yule anakuwa kwanza baada ya maji hayo kutibuliwa,
baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliokuwa.
huwa anapona kila kitu anachoumwa.
Na hapo palikuwa na mtu
Na hapo palikuwepo na mtu mmoja
ambaye amekuwa hawezi
ambaye amekuwa mgonjwa
muda wa miaka 38.
miaka 38, ni mgonjwa.
Yesu alipomwona yule
Yesu alipomwona yule mtu amelala hapo miaka hiyo iliyotajwa,
amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi,
na Yesu akijua kabisa miaka hiyo yote amekuwa hivyo, akamwambia, unataka kupona?
alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu,
Huyo mgonjwa akatoa majibu, Bwana Yesu,
Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani
wacha nikwambie ndugu zangu walionileta hapa wote wameshaondoka, sina mtu wa kunitia birikani.
maji yanapotibuliwa,
Maji yanapotibuliwa na malaika,
ila wakati ninapokuja mimi,
ila wakati ninapokuja mimi,
mtu mwingine hushuka mbele yangu.
mtu mwingine anatumbukizwa mbele yangu.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Yesu akamwambia, simama leo, chukua na godoro, ondoka.
Mara yule mtu akawa mzima,
Yule mtu akawa mzima, akajitwika hilo godoro, akaondoka.
akajitwika godoro lake akaenda. Naye ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Ilikuwa ni siku ya Jumapili kama leo, semeni amen. Wacha nikwambie ujumbe wa leo ni kutanguliwa kwenye foleni. Yesu anakwenda kuingilia kati mahali ambako foleni yako imeingiliwa. Wacha nikwambie, huyu mtu alikuwa na miaka 38 amekaa kisimani. Maji yakitibuliwa anaingizwa mtu mwingine. Maji yakitibuliwa anaingizwa mtu mwingine. Ndugu akakata tamaa, rafiki wakamwacha. Akakaa miaka 38. Yesu alipokuja anamuuliza, akaanza kutoa historia ya mapito. Wacha nikwambie, foleni yako haitaingiliwa tena. Foleni yako haitaingiliwa tena. Foleni yako haitaingiliwa tena. Watu wengi foleni zenu zimeingiliwa. Yamkini na ndugu hawaangalii tena. Yamkini marafiki wamekuacha. Waliokusaidia wamesema usaidiki. Wengine wamesema ubebeki, wewe ni gunia la misumari. Yesu amekuja na neno lake. Yesu amekuja na neno lake. Hautakuwa tena kama ulivyo. Wacha nikwambie, Yesu hakuingilia kwenye utaratibu wa wanadamu. Yamkini utaratibu wa wanadamu imeshindikana. Wacha nikwambie, na madaktari wameshindwa. Wacha nikwambie, na marafiki wamekuchoka, na ndugu wamekuchoka. Lakini Yesu anakuja saa hii, anaharibu utaratibu wa wanadamu. Anaharibu utaratibu wa wanadamu. Wewe kila mara ukitaka kuingia kazini kuna mtu anaingizwa mbele yako. Haijalishi kila ukijipanga na biashara, unamwambia mtu ninafanya biashara, anakuzunguka anaifanya. Na wengine wamepewa mitaji na watu. Uliposema biashara fulani nataka kufanya, akaenda kwa mganga akaleta hela akakupa mtaji. Wewe unatumikia madeni. Leo Yesu anatangaza mwisho. Leo Yesu anatangaza mwisho. Leo Yesu anatangaza mwisho. Mwambie mwenzako, foleni yangu haingiliwi tena. Foleni yangu haingiliwi tena. Foleni yako na kuhakikishia kama Yesu aishivyo. Haijalishi wewe umekuwa mgonjwa miaka mingapi, haijalishi ni ugonjwa wa namna gani. Leo Yesu yuko mjini kwa ajili yako. Leo Yesu yuko mjini kwa ajili yako. Walikaa miaka 38. Wacha nikwambie, wengine wakakodisha na mabausa, wakawa wanapitisha watu wao, malaika akitibua maji wanaingizwa. Wacha nikwambie, mtu wa Yesu, yamkini wengine wana marefa, ndio maana wako mahali waliko. Na wewe una refa, hata ukienda hospitali unakaa masaa yote. Yamkini umefika mahali na umekata tamaa. Yesu analo neno kwa ajili yako. Yesu analo neno la kukuinua. Yesu analo neno la kukuinua.
Foleni yako haitaingiliwa tena. Foleni yako haitaingiliwa tena. Tunahitaji tu neno la Yesu. Alikaa miaka 38, wacha nikwambie, wewe umekaa miaka mingapi unaanza kukata tamaa? Mwekee na miaka 15 ya utoto kabla hajaugua. Jumlisha uone hiyo miaka ni mingapi. Wewe umefika mahali unaanza kuogopa. Wacha nikwambie, usiogope. Yesu amenituma kwamba foleni za watu hazitaingiliwa. Foleni yako haitaingiliwa. Foleni yako haitaingiliwa. Ameniambia kuna watu walipewa chati za utalii. Amenitajia mmoja yuko hapa. Amepewa chati ya utalii imechukuliwa. Ameniambia nimwambie huyo mtu Yesu anakuja na maneno yake. Yesu anakuja na maneno yake. Yesu anakuja na maneno yake. Wacha nikwambie, yamkini huduma yako walipojua nini umeambiwa, Yesu amekueleza na wewe ukawa unawaeleza kwa uzuri, wakakuzunguka wakapita mbele yako. Oh, Yesu leo anakuambia jitwike godoro lako, hutawania tena na kitu chochote. Wacha nikwambie mtu wa Yesu, wengine wanapata kazi kwa sababu wana ndugu, wewe una vyeti ni upate kwa sababu wao wana marefa, nafasi yako inaingizwaga mtu. Leo Yesu amekuja, hautaingizwa mtu mwingine. Yuko Yesu atakayesimama. Wengine alikuwa mchumba na ana mshenga wake, alipomtambulisha, wacha nikwambie, akamzunguka akaenda akaolewa yeye. Wacha nikwambie, saa imefika. Yesu angalii historia, Yesu angalii ndugu waliokuacha, angalii wanasema nini, angalii na wao wamekata tamaa, unajieleza. Yesu anakuja na Yesu anakuja, foleni yako haitaingiliwa, foleni yako haitaingiliwa, foleni yako haitaingiliwa, foleni yako imeingiliwa vya kutosha. Ameapa kutoka mbinguni, foleni yako haitaingiliwa tena. Wewe ndio utapokea sasa. Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Wamekuingilia wakaenda kwa waganga, waliona umeanzisha biashara mahali pazuri, wakatoka wakaenda kwa Kalumanzila usiku, halafu wakasema utaaibika. Kila ukifanya wewe ni madeni, kila ukifanya wewe ni madeni, kila ukifanya wewe ni madeni. Kibao kimegeuka, madeni yatakuwa ya kwao. Wewe utaenda juu, wewe utaenda juu. Nataka nikwambie, yuko Yesu, yuko Yesu mtenda miujiza. Ndio, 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 ndio. Anakuja na mabadiliko wakati ambao hujatarajiwa. Ndio wakati wa mabadiliko, ndio wakati wa mabadiliko. Hategemei maisha ya mtu. Unahitaji neno la Yesu ili kuvuka. Unahitaji neno la Yesu, unahitaji neno la Yesu. Nimekuja na maneno ya Yesu, sijaja na kisima cha kutibua. Nimekuja na neno la Yesu. Kuanzia leo foleni yako unakaa wewe. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo katika jina la Yesu. Foleni yako ni ya kwako. Haijalishi, wacha nikwambie, haijalishi ni nyumba umejenga miaka mingapi, haijalishi kiwanja ni kwamba unasemaga ninanunua, wananunua wengine, ninajenga nyumba wanajenga wengine, ya kwako tena self contained na magari yako na kila kitu ipo. Unahitaji tu neno la Yesu, hatuhitaji propaganda zingine. Haijalishi, haijalishi umeingiza hasara mara ngapi, Yesu anakuja na faida. Unahitaji maneno ya Yesu kwa ajili ya faida. Unahitaji tu maneno ya Yesu. Yule mgonjwa akakaa hapo, wenye nguvu wakapitisha watu wao, wenye nguvu wamepitisha watu wao. Wacha nikwambie, wale walipitishwa na wanadamu, wewe utapitishwa na Yesu, wewe utapitishwa na Yesu, wewe utapitishwa na Yesu. Haijalishi Bwana, haijalishi, si walipitishwa na ndugu, wewe unapitishwa na Yesu katika jina la Yesu. Wewe unapitishwa na Yesu. Wacha nikwambie, Yesu akisema amesema, Yesu akisema amesema, itakuwa tu, itakuwa ya kwako, itakuwa ya kwako, itakuwa ya kwako. Haijalishi wameandika historia gani, wanakushangaa wanasema na ameokoka jioni hii. Wacha nikwambie, kwa Yesu ndio kumekucha, ndio kumekucha kwa Yesu. Yesu anajua maisha yako Bwana. Yesu anajua maisha yako. Si wanapitaga kila siku wanasema wana faida, wewe unalia hasara. Wacha nikwambie, kibao kinageuka, faida inakuja kwako, hasara inakula upande wao. Faida inakuja kwako, hasara inakula upande wao. Haijalishi Bwana, wewe umekaa kwenye kisima, ninajua nafsi yako imeinama, ninajua moyo wako umezimia. Yesu amenituma kinabii leo, ninakuambia kinabii, hutapitiwa tena foleni yako. Foleni yako haitapitiwa tena, foleni yako haitapitiwa, foleni yako haitapitiwa, foleni yako haitapitiwa. Haijalishi Bwana. Rama shantari magloria. Yesu amenituma kinabii. Mimi sio niliyetangaza ni nabii.
Juzi walikuja watu kutoka Dar es Salaam na kwingine wakatangaza hawanichui. Mimi ninakataaga hapa. Nataka nikwambie nimetumwa kinabii. Foleni yako haingiliwi tena. Foleni yako haingiliwi tena. Foleni yako haingiliwi tena. Haijalishi umekaa miaka mingapi. Nimekuja kutangaza habari za ukweli na za uhakika na za Yesu Kristo aliyenituma kwamba nikwambie foleni iliyoingiliwa anawapangua, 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 anawapangua. Bwana Yesu asifiwe. Huyo jamaa akakaa miaka 38. Alikuwa hajulikani hata jina. Wacha nikwambie hata wote hujasikia jina lake. Hakuna alijatajwa. Na la kwako walitaji kwa ajili ya shida. Wacha nikwambie wanajua umepita kwenye hiyo ndoa kwa misukosuko miaka mingapi. Wanajua umetafuta kazi miaka mingapi. Wanajua kabisa umekwama miaka mingapi kutafuta nyumba. Wanajua kabisa umepambana umeenda na migodini. Wanajua umerudi utalii. Umekuja na kwa Yesu wanasema yameshindikana huko ni huku. Yesu amenituma kinabii. Nikwambie saa imefika. Saa imefika. Yesu amenituma kinabii. Yesu amenituma kinabii. Niwaambie watu wale mliokuwa mnatafuta kazi, ninawatamkia sasa, pokea kazi katika jina la Yesu. Pokea kazi katika jina la Yesu. Yes. Yesu amenituma. Ameniambia niambie watu foleni zimeingiliwaga. Watu mmeingiliwa. Wacha nikwambie wengine mlikuwa muolewa mwaka jana mpaka leo mna miaka 7 hamjaolewa. Yesu amenituma nije nifunge hizi ndoa hapa leo leo, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu zitafungwa hapa. Mliokuwa watu wamekaa wamesubiri nyumba. Yesu ameniambia nije nikutangazie nyumba na viwanja na magari na fedha ni mali yake. Atakupa wewe, atakupa wewe, atakupa wewe. Yesu ameamua. Yesu ameamua, hakuna wa kumzuia. Yesu akitangaza mjini, wachawi na vinyamkera wanajificha. Wananyamaza kimya, wananyamaza kimya, maana Yesu amekuja mjini. Yesu ameniambia nikwambie nyumba zitawekwa wakfu. Ndio maana nimeweka viongozi wengi wakfu ili tugawane, wengine waende kaskazini, wengine waende kusini, wengine waende mashariki, wengine waende magharibi. Wanaenda kuweka nyumba na magari wakfu. Kazi za watu tutatembelea maulseli. Watu wa mashule hapa wapo, watu wa makampuni ya utalii mupo, watu ambao Yesu amewapaka mafuta kwa biashara kubwa na nafasi kubwa mko hapa. Na wengine mtakwenda nje ya nchi, mko hapa, mtakwenda kumtumikia Yesu na wengine kufanya kazi. Yesu amenituma kinabii. Mwambie mwenzako ninapokea ujumbe wa kinabii. Ninapokea ujumbe wa kinabii. Mwambie foleni yangu haitatanguliwa tena. Hakuna mtu wa kuniovertake tena. Sema amina. Sema amina. Sema. Huyo mtu akawekwa hapo. Kumbuka hata mtu mmoja anaitwa Esau. Esau iko kwenye kitabu, acha nikwambie mahali iliko. Imeandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo, mtumishi wa Yesu. Wacha nikwambie, tutasoma baadaye. Lakini mtu anaitwa Esau, baba yake akamwita akamwambia, Esau, ninataka nikubariki mwanangu. Oh, ninaomba mtu mmoja asome hapo. Ninaomba tu asome hapo. Kitabu cha Mwanzo. Nenda kwenye kitabu cha Mwanzo, mtumishi wa Yesu. Yes. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 27. Mstari wa 5 mpaka wa 10. Sema amina, sema amina, sema amina. Nimekuja kutangaza kama Yesu aishivyo kwa kunyoosha mikono miwili. Foleni yako haitaingiliwa. Ni zamu yako kupokea, ni zamu yako kupokea, ni zamu yako kupokea. Yesu anafutia watu madeni, Yesu anainua watu, Yesu anabariki watu. You will never cry again. Hakutakuwepo na kilio. Yesu haangalii title. Alipokuja hakuangalia hawa ndugu wana ndugu aina gani. Hakuangalia elimu, hakuangalia amekuwa muda gani hapo, hakuangalia wangapi wana, alitumia neno, wala hakutumia bilika, maana angemtumbukiza tungesema ndio utaratibu. Alitumia neno. Amenituma kwa neno lake, amenituma kwa neno lake kwamba saa imefika, saa imefika, saa imefika. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 27 mstari wa 5 mpaka wa 10. Soma katika jina la Yesu.
Amina. Nasoma kwa msaada wa Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Na Rebeka akasikia
Na Rebeka akasikia hayo maneno.
Isaka aliposema na Esau mwanawe.
Wakati Isaka anaongea na mtoto wake,
Basi Esau akaenda nyikani
Esau akatumwa kuwinda, akakimbilia nyikani,
awinde mawindo ayalete.
akaenda kufanya mawindo, hayaleta ampe babaye.
Rebeka akamwambia Yakobo
Rebeka akamwambia Yakobo, sikiliza,
Mwanawe akisema,
Akimwambia mtoto wake akisema,
angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau
nimesikia baba yako akimwambia 3-4 Esau
ndugu yako akinena, niletee mawindo
ndugu yako ananena, nenda kalete mawindo, kawinde ulete,
ukanifanyie chakula kitamu ili nile
unifanyie chakula kitamu nile, alafu nikubariki mbele za Bwana Mungu wangu aitwaye Yesu kabla sijafa.
na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza.
Basi mwanangu, sikiliza sasa sauti yangu nitakalo kuagiza.
Enenda sasa kundini
Enenda huko kwenye kundi lako la mifugo,
ukaniletee wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu
kalete huko wanambuzi wawili ambao wako vizuri, nitawafanya chakula kitamu kwa ajili ya baba yako,
kwa baba yako namna ile aipendayo.
na ile ni vile apendavyo ndivyo nitafanya.
Kisha utampelekea baba yako
Kisha wewe utampelekea baba yako apate kula, ili akubariki kabla ya kufa kwake.
apate kula, ili akubariki kabla ya kufa kwake.
Weka pause.
Amen.
Umefika 10?
Ndiyo baba.
Weka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie Bwana, unajua ngoja kuna michezo inafanyikaga. Esau ameitwa na baba yake, akaitika ili abarikiwe. Akaambiwa nenda kanitengenezee chakula, kwa sababu wewe ni mwindaji, nitafutie chakula. Nisikilize vizuri namna watu wanafungwa na chakula. Akatoka akaenda kuwinda. Kumbe mama yake amesikia siri, kutunza siri. Kinachosababisha labda niweke pause, watu wengi wanaingiliwa foleni, hawatunzi siri. Kile Yesu anachokuambia unakitoa kwa maadui. Maadui wanajua ni biashara gani, wanakutangulia. Maadui wanajua mahali mnapiga dili, mmeshapatania shamba na mnapata milioni kadhaa, wanazunguka wanaliuza kinyume chako. Maadui wamejua eneo ambalo umeona kuna biashara. Maadui wamejua wapi ambako umeona Yesu amekutuma kufanya kazi yake, wanakuzunguka. Rebeka akasikia, akakimbia kwa Yakobo. Angalia foleni ya Esau inavyobadilishwa. Yuko kwenye foleni, lakini ndugu yake akapitishwa mbele. Wakati ameenda nyikani kuandaa, mama akachinja mbuzi na kondoo, wakatengeneza chakula, wakaenda. Badala ya kubarikiwa Esau, akabarikiwa Yakobo. Nataka nikwambie, wacha hata kama Rebeka yupo, hata kama Rebeka alisikia siku hiyo, zamu yako imefika tu, wewe ndio utapotea, foleni yako haitaguswa. Haijalishi kilipikwa chakula kitamu namna gani, lakini Yesu anakuja na neno lake, anakuambia zamu yako hutapitiwa tena, zamu yako hutapitiwa tena, zamu yako hutapitiwa tena. Wacha nikwambie, haijalishi ni mwaka wa 40 na ngapi, unang'ang'ana na watoto wamekuwa watu wazima, unasema hivi kweli mimi nitajenga? Nimetumwa na Yesu Kristo muumba mbingu na nchi, kwamba shamba lako na nyumba yako ipo, kwamba kila kitu cha kwako kilipo. Haijalishi unaona maisha yamekuwa magumu, unajua unazo na taarifa za dunia kutoka taarifa za takwimu za Umoja wa Mataifa kuhusu uchumi. Nataka nikwambie ni uchumi wa dunia umeyumba, wa mbinguni uko vizuri kuliko wakati mwingine, wa mbinguni uko vizuri kuliko wakati, uko vizuri kuliko wakati mwingine. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haijalishi Rebeka amesikia baba, Yesu anakuja na kumaliza hilo jambo. Yesu amekuja kwako leo. Yesu anakuja kwako. Yesu akasikia kilio cha yule mtu aliyekaa miaka 38. Wewe umekaa miaka mingapi? Akaona ni mgonjwa tena amepooza. Mtu wa kupooza ananyanyuliwaga, alikuwa hana msaada. Ndio maana nikasema alikuwa anakojoa hapo hapo. Lakini wacha nikwambie, kinachosababisha watu wengi foleni zenu zinaingiliwa ni dhambi. Ukitenda dhambi, shetani anakupiga bao. Nataka nikwambie, ondoka kwenye dhambi, kaa kwenye wokovu wa Yesu. Kaa kwenye wokovu wa Yesu. Dhambi ni sababu. Manunguniko na malalamiko, utaingiliwa foleni. Manunguniko na malalamiko yaliwaweka Waisraeli miaka 40 jangwani wanazunguka, foleni yao ikaingiliwa. Achana na malalamiko, achana na manunguniko. Lakini nataka nikwambie, kutokuwa msiri, unakuwa kama yule mtu alikuwa anaitwa Yusufu, kila ndoto anayoota anatoa. Naomba nikwambie, usitoe tena ndoto yako. Ndio maana foleni yako inaingiliwa. Tukikaa kwenye foleni unashangaa mwingine anapokea kabla yako. Na hapa nataka niseme, watu wote ambao biashara zenu kuna mtu alipita mbele yake, leo wewe ndio unakanyaga juu yake, unapita. Leo unapita juu yake. Leo unapita. Wote mliomba kazi, mmetafuta kazi mpaka mmeona aibu, hamtafutagi tena kazi, mnapata ni za ovyo.
Wacha nikwambie, ziko za Umoja wa Mataifa, ziko za SADC, ziko za East Africa, ziko za ndani na nje ya nchi, ziko kwa ajili yako. Ambao mmeangalia, mmetafuta viwanja, mmetafuta majumba, nyumba yako kila ukijenga anakuja mwenzako yeye anajenga, inaota kama mchwa, inaota kama uyoga, yako imekaa hapo kama jiwe. Yesu amenituma kinabii, hiyo nyumba ni ya mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu. Tafuta, umetafuta, umehangaika, unaenda soko baada ya soko, lakini maisha hayabadiliki. Wengine mmeenda wote kwenye kazi za madini, maisha yako hayabadiliki. Wengine mmekuwa utalii. Wacha nikwambie, hata kama umefuta listi yao, wamefuta jina lako, ni huku duniani wamefuta. Mbingu imeandika kwamba leo leo leo, mbingu imeandika kwa ajili yako, mbingu imeandika. Yesu amenituma niwaambie watu, foleni yako imeingiliwa mara ngapi? Mimi sijui imeingiliwa mara ngapi. Yesu ameniambia leo ni mwisho wa foleni za watu kuingiliwa. Foleni yako haitaingiliwa. Watu wameingiliwa foleni, wengine walikuwa ndio waolewe, mwingine akamchomekea. Wengine walikuwa na biashara, mwingine amekuchomekea. Mwingine mmefanya interview, wewe ulipita, badala uitwe wewe, ameitwa mwingine. Yesu amekataa hiyo foleni. Foleni yako haitaingiliwa tena. Watoto wako walianza na wengine, amefanya kama wao, wakwako wamefeli, wao wamefaulu. Sikiliza, wakwako watafaulu, maana Yesu amesema sasa. Wakwako watafaulu, maana Yesu amesema sasa. Yesu amesema sasa. Fika mahali, nataka nikwambie, kama alikuwepo Sauli alipakwa mafuta, nataka nikwambie Yesu amekuja kumtia Daudi mafuta, na Daudi ni wewe, na Daudi ni wewe, na Daudi ni wewe, na Daudi ni wewe. Yesu anakupaka mafuta ya ushindi. Sema mafuta ya ushindi, mafuta ya ushindi. Rudia mafuta ya ushindi, rudia mafuta ya ushindi. Yes, wakati unasema sema mafuta ya ushindi, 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 mafuta ya ushindi. Sema amina, sema amina. Pokea katika jina la Yesu. Pokea wote mliosimama. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Yesu amebadilisha. Yesu akabadilisha historia kwa siku moja. Siku moja mtu ana miaka 38, waliokuja mpaka watoto wamepitishwa. Kila mtu anajiuliza, hivi huyu mtu ni sehemu ya hii birika au ni sehemu ya viti vya kukalia au huyu naye alikuja kupona? Wanasema hatujui, acha jiwe likae na mawe menzake hapa. Wacha nikwambie, sakuwa na jina. Na bahati mbaya sana tukipita pagumu, hakuna mtu mwenye majina yetu. Unasikia tu sikalevi, si yule anavaga ebo ebo, si yule suruali na kiraka kikubwa cha nani, kimewekwa kizito, kimewekwa kizito cha kushonea maturubali, kwa hiyo suruali yake imewekewa. Wacha nikwambie, watakuona na VX, watakuona na machumba, watakuona chini. Wacha nikwambie, wataanza kusema mzee, watakuita mzee. Heshima ya Yesu, uzee ni heshima ya Yesu, uzee ni heshima ya Yesu, uheshimiwa ni heshima ya Yesu. Ndio, Yesu atabadilisha huduma yako, haitakuwa tena kama ilivyokuwa. Wacha nikwambie, walikukanyaga sasa wanakanyagwa. Wakanyage chini, wakanyage chini, wakanyage chini, wakanyage chini, wakanyage chini, wakanyage chini. Kanyaga watu chini. Haijalishi, si walikuwa hawajui. Wanasema kuna jamaa amekaa hapa, hii bilike na miaka sawa na yeye, kila malaika akija lenyewe ni la kukaa hapa. We, Yesu amekuja mjini. Yesu akija mjini mitaa yote inafungwa, alafu unapita wewe, unapita wewe kwa juu juu. Yes. Yesu akija mjini mambo yanabadilika. Foleni yako haitaingiliwa tena. Hakuna mtu atakaye kutangulia tena. Waliokutangulia imeisha. Waliokutangulia leo ni mwisho. Nimekuja kutangaza kinabii, kila ambaye foleni yako iliingiliwa, Yesu amekuja, haitaingiliwa tena. Haitaingiliwa. Foleni yako haitaingiliwa. Ulikuwa ukupona tangu mwaka juzi. Yesu amekuja na maneno ya uponyaji sasa. Ulikuwa kuinuliwa tangu mwaka uliopita. Kazini wengine wanainuliwa kila siku, madaraja wanapandishwa, wewe upandishi. Yesu anakuja na promotion na mshahara mkubwa. Yesu anakuja na promotion na mshahara mkubwa. Mnahangaika, mnasema nitapata wapi refa? Mtoto wangu aingie hata kwenye kazi, aingie serikalini au binafsi. Yesu anatamka neno leo. Kwa neno la Yesu Kristo watoto wetu wataingia kila mahali, maana ni Yesu amesema. Raba